Bado mapambano. Lissu usilale, lale lale, Lissu usilale, bado mapambano. Na Lissu ng'ang'ania, ng'ang'ania, na Lissu ng'ang'ania, tupo nyuma yako.
Tuzungushe, tuzungushe.
Wabangaizaji.
Hii ngoma hii kama unavyoona, tunaanza na Mungu na tunamaliza Tulianza na Mungu tunamaliza Hiki chama cha wabangaizaji People
na Mungu. na Mungu. Power!
People's Kunja ngumi, kunja ngumi.
Power! Kunja ngumi kabisa.
Kunja ngumi wa kunja ngumi. Kunja ngumi, kunja ngumi. People People
Power! Power!
Leo tuko hapa kwa ajili ya kutoa tamko na msimamo juu ya mkoa wetu wa Rukwa, na ndio maana tukaona ni faraja tukutane hapa mara hapa kwa gharama zetu sisi wakunja ngumi, kwa gharama zetu sisi wabangaizaji. Lengo kubwa ni kuja kutoa msimamo juu ya mstakabali wa ujenzi wa chama chetu Chadema. People Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, hapa wapo watu wa ambao tumeshawaandaa kwa ajili ya kuja kutoa matamko kwa niaba ya wanachama wa mkoa huu kwamba sisi katika uchaguzi ulioko mbele yetu tunakwenda na msimamo kwa maana ya mlengo upi, wanachama wanataka nini, wanataka kuagiza wajumbe wa mkutano mkuu hiyo tarehe 21 wakifika warudi na mwenyekiti wa taifa wa staili gani.
Power!
Omba wajumbe wa mkutano mkuu na baraza kuu mkatuletee Lissu. Aina ya siasa tulionao sasa na aina ya utawala tulionao sasa, kwa kweli tunahitaji viongozi aina ya Lissu ambao akisema tunakwenda hivi tunakwenda ndio hivyo hivyo. Tukisema tunalala barabarani tunalala.
Tupo tayari.
Tumeelewana? Makamanda peoples.
Power.
Hizi busara hizi tumechoka nazo. Wakati na siasa tulionao sasa haihitaji busara tena. Hii busara ndio imepelekea leo katibu mwenezi Dionisi Kipanya hayupo. Busara hizi Soka mwenyekiti wa vijana Temeke hayupo. Busara hizi Mzee Ali Kibao hayupo. Busara hizi zimefanya watu wengi sana wamepotea. Na chaguzi zote hizi ambazo zimekuwa zinafanyika zinavurugika ni busara. Sasa busara basi. Busara kwisha. Busara basi. Tumefikia mwisho. Tunamhitaji Lissu aje hapa kama mwenyekiti wa chama taifa, twende na watu wa aina hiyo.
Sasa tumwambie hivi, sisi tunaenda na Lissu, atakako kwenda tunaye. Mbowe leo anatuita sisi makamanda kwamba wabangaizaji hatuna thamani kwake sisi, kwamba sisi ni watu wasiofaa sisi. Ina maana huyu anatufanya sisi kama miradi kwake sisi. Tunapotekwa watu wanauawa, yeye anaona kwake ni fursa ya kupiga hela, si ndio tafsiri yake? Kwa sababu kama angejua thamani ya hawa walalahoi wakina Dionisi Kipanya, wakina Deusi Soka, wakina nani, kwani kuna mtu analipwa hela sisi Sumbawanga au makamanda wote Tanzania nzima kuna mtu analipwa na Chadema anayejitoa? Tunafanya siasa kwa gharama zetu sisi, tunafanya siasa kwa kujitolea, kwa kukipenda chama. Saa nyingine tunaenda kusimamia uchaguzi hatulipwi hata 10. Leo anaona sisi walalahoi hatufai kwake sisi, kwamba hawa ni wabangaizaji. Sasa wakati wa mabadiliko ni sasa.
Namhitaji Mheshimiwa Aikaeli Mbowe upumzike kwa amani ili uweze kutushauri na sisi. Sasa basi, sisi wananchi wa Sumbawanga mjini tumechoka na busara zako Mheshimiwa Mbowe, tunaomba utupishe kwa sasa ili twende mchaka mchaka.
Very good.
Kwamba sisi kwa mshikamano wetu hatutegemei kwamba tutapoteza kura hata moja upande wa Lissu. Tunategemea kwamba kura zote za kutoka Sumbawanga zinaenda kwa nani? Kwa Lissu.
Alipo Tundu Lissu, Heche yupo.
Hawa ni watu ambao tunaamini wanaweza wakarudisha imani kwa chama chetu. Hivyo na waombeni wajumbe nchi nzima. Upande wa makamu tuleteeni Mheshimiwa John Heche. Upande wa mwenyekiti tunamtaka Mheshimiwa Tundu Lissu. Haya, sisi tulio viongozi wa kata tumesikia maoni ya wananchi wetu na wanachama wetu wanataka nini kwa wakati huu.
Tunakwenda kutafuta dola. Sisi sio watu wa kulialia. Chadema haitakii kuwa kila siku ya busara. Na busara, kitu cha kwanza, busara ni haki.
Lazima tutambue kuna baadhi ya maneno tunayokataa lakini tunayaishi. Hapa tunatamka COVID-19. Wao wameingia kwenye siasa, saa hizi ndio wanakipangia chama kifanye nini. Huu mchezo hatuwezi kwenda nao. Tunahitaji viongozi wenye msimamo, viongozi watakaoenda na kuwasikiliza wanachama wanataka nini. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa mwenyekiti wetu taifa, kama walivyosema wenzangu, ni kiongozi mwema mzuri mwenye busara, amefanya kazi yake, anastahili kupumzika. Lakini pia mwenyekiti wetu, makamu mwenyekiti taifa, anastahili kuwa mwenyekiti kwa sababu chama kimemwamini nafasi nyingi.